FM Babati tunazungumza nao. Karibuni sana pia kwenye maisha mengine bora sana. Ni kipindi cha Tubonge hapa kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kamili za jioni. Mimi naitwa Mbaraka Kasungu, lakini pia wewe mkazi wa Babati unajua kuna mambo mengi sana yanafanyika, harakati kadhaa sasa unazifanya ili kuhakikisha basi uchumi unakuwa vizuri sana. Si ndio? Tunafahamu kwamba Babati bwana ni sehemu ambapo kuna mabonde mengi sana ya mpunga pale Magugu, ukienda sehemu mbalimbali pia hapa ndio maskani kubwa kabisa kilimo bora sana cha mpunga na mazao mengine. Ukisikia mbaazi bwana, hapa ndio Babati. Lakini leo tumebahatika kutembelewa pia na baadhi ya ndugu zetu kutoka pale Sultan Mitimingi ya TV Online. Hii ni TV pia ambayo inafanya vizuri sana hapa Tanzania na wamekuja hapa Smile FM kuja kuzungumza masuala mengi sana bora. Mimi naitwa Mbaraka Kasungu, lakini pia cha msingi na cha maana pia endelea kusikia Smile FM kuanzia ambapo unaamka mpaka jioni, pia usiku, kwa wakati wowote pia unapata matangazo yetu kwa uzuri sana. Niko na mkurugenzi hapa vizuri kabisa kutoka Miti Mingi Sultan Miti Mingi TV Online, tunazungumzania kwa uzuri kabisa na amekuja hapa Babati kuja kuweza kuwaokoa, kuweza kuwasaidia pia wasanii ambao wana haso sana, wanapambana kuweza kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kuweza kufanya vizuri au kuonekana au kupata soko kubwa kabisa nchini Tanzania, ile kutokana na ile dhana kwamba bwana mimi msanii wa mkoani na nini, lakini wenyewe wamekuja hapa kabisa kwa dhamira kubwa kuweza kuwasaidia wasanii wa hapa, kuanzia kwamba wasanii ambao wanaimba Bongo Flava, lakini pia wasanii wale pia ambao wanafanya movie kwa uzuri sana. Bwana karibu sana Smile FM, mkurugenzi.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Karibu sana bwana Smile FM. Ndio.
Naam,
Umeanzisha hatua maalum kabisa na umesema kwamba hapo itakuwa ni mikoa yote Tanzania na umekuja hapa kwetu hapa Smile FM wa kutubariki na kazi zako au hatua yako pia imeanzia hapa Smile FM. Kwa hiyo hapa ni furaha iliyoje. Hebu kwanza tuambie kwanza nini madhumuni ya hatua yako katika hii mikoa?
mazumuni ya hatua yangu mimi kama mkurugenzi wa Sultan Mitimingi TV nimeanzisha. Mimi ni kijana, Mwenyezi Mungu kanijalia japo kidogo, basi kile kidogo tunaposema tushikane sisi wenyewe vijana kwanza, maanake vijana tunategemewa huko na watoto, tunategemewa na wazee. Maanake unapokuwa kijana umefikia malika fulani, basi una familia mbili, wazazi na watoto, nao familia yako mwenyewe, kuanzia mke na watoto wako. Kwa hiyo kijana wengi tunaenda katika vitu, tunafikia tunachanganyikiwa, tunaanza kunywa pombe sana, tunavuta vitu ambavyo havihitajiki kwa sababu ya maisha. Umeona hatuna pa kushika. Kwa hiyo mimi nikaona hapana. Kwa nini mimi naweza hichi? Kwa nini sikianzisha hichi kwa ajili ya vijana wote? Kwa hiyo ndo maana nikasema nimekianzisha, nikisema nikae tu ofisini kwangu pale Dar es Salaam kwa niaba ya TV yangu tu na mambo yangu mimi mwenyewe, basi kuna watu wengine vijana huku mikoani hawapati, hawana uwezo au wanaweza kufanya jambo fulani lakini hawajapata idea ya kuanzisha ile jambo. Kwa hiyo ndo maana nikaanzisha moja kwa moja hii nani yangu, project yangu ya kutembea katika mikoa 25, na nilikusudia kabisa nianze mwakani mwezi huu unaoanza, bado siku ngapi hapa leo, siku ya sikukuu rasmi kabisa.
Ndio.
Mimi nimefurahia kufika FM Manyara FM na inaitwa Smile FM samani, lakini kwa sababu inanikalili sana mimi Manyara, imekaa mdomoni.
Yeah, Smile FM. Smile FM. Yeah, Smile FM. Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo maana nikaona vizuri nianze na Manyara, na nimeanza kufungua na Manyara kwenu nyumbani, na nimefungua kwa kufanya nini?
Yeah.
Hii redio inaonekana ya vijana.
Ndio.
Sasa mimi vijana kwanza. Kauli yangu ni vijana kwanza, ndio maana nikaanza hapa. Kwa hiyo hapa nitapata changamoto, kile nilichonacho nakifikisha kwenu, na nyinyi naweza nikapata chochote kutoka kwenu. Kwa hiyo ndo makusudi kabisa ni hayo.
Si ndio makusudi makuu, lakini tuzungumzie kwenye upande pia wa Bongo Movie, si ndio? Achilia mbali pia wasanii kama ambavyo umezungumza, lakini pia kwenye upande wa Bongo Movie tumeona kwamba tasnia ya Bongo Movie sasa hivi watu wengi wanasema kwamba ni tasnia ambayo kila siku inazidi kushuka. Maana yake graph ilipanda, lakini sasa hivi pia inazidi kushuka, si ndio? Pengine wewe umekuja kwa underground ambao ndio sasa hivi wanafanya shughuli zao hizo kuweza kuwafikisha pale ambapo wanapataka wao. Unafikiri kwamba kwa nafasi yako kwa namna gani pia utaweza kuhakikisha kwamba hiyo graph unaipandisha kwa asilimia kubwa kwa kupitia underground?
Hiyo
Lakini ndio
naam. Makusudio si tunasema nani yangu ni vijana kwanza, yani wale wanaochipukia, wanaoanzisha.
vijana
Mimi nafikiri kabisa mimi kama mkurugenzi, na hiyo nimegawa fursa, na ndio maana unaona nina jopo hapa la vijana. Wale vijana kila mmoja nimemwambia atasimama kwenye engo yake, yani kuna sehemu yake. Kwa hiyo hilo kabisa jinsi nilivyopangilia, kuna muhusika nimemwacha kwenye ile engo hiyo kijana. Huyo kijana basi yeye hatawasemea vijana nimekusudia nini, nilifikisha. Maana unapokuwa umetembea na jopo, kwa hiyo kila mmoja unakuwa umempa fursa ya kufanya jambo au la kueleza jambo fulani. Kwa hiyo hilo kabisa nitamkabidhi huyu atalielezea kwa sababu
Atazungumzia baadaye. Tumalizie na mkurugenzi pia. Unasema kwamba umeanzia Babati, lakini pia bado una safari ndefu sana ya kufika katika mikoa mingine ya Tanzania, si ndio? Pengine ungefika wapi na wapi, na mikakati ya kufika huko iko vipi kwa nafasi yako pia?
Mimi nimeanzia Babati. Babati nilikuwa na ziara ya kazi zingine na nikasema nitaanza nikitoka hapa nitarudi Dar na tena ndo nianzisha mikoa ya kule kule kuja hivi mikoa ya huku.
Ndio. Ndio.
Lakini bahati nzuri nikasema nitaanza hii project mwezi tarehe moja moja huko kuendelea, yani tukishakula mwaka mpya, ile kufurahia mwaka mpya, basi ule mwaka unapokuja naanza na jambo kamili. Lakini baada ya Mwenyezi Mungu alivyonijalia, nilipoanzisha hii safari kuja huku nilikuwa na nyingine kabisa, lakini nikasema ni vizuri nianze hapa kwa sababu nimekuta kuna hamasa ya vijana kama nyinyi mmeanzisha mambo, vijana mmeanzisha, tumeshazoea wazee ndio wanaanzisha.
Ndio.
Lakini mimi nimekuta basi kikanishawishi lengo langu litimie, nianze moja kwa moja kwa sababu fursa Mwenyezi Mungu anijalie ninayo.
Bora kabisa. Bora karibu sana pia mkurugenzi. Nitarudi kwako baadaye kidogo. Anazungumza na meneja, meneja ambaye ndio yuko pale, nani Sultan Mitimingi TV Online, wanafanya kazi nzuri sana, nimeambiwa na mkurugenzi wako bwana. Hebu tuambie kwa kifupi sana sasa safari ya kuanzisha kwanza huu mradi, hii project ya kusaidia wasanii mbalimbali, kwa nafasi yako, kwa upande wako unaizungumziaje? Safari ilianzaje mpaka ukamshawishi mkurugenzi akubali huu mpango uweze kuanza?
Safari haikuwa nyepesi sana kwa sababu nikikumbuka blaza huwa hajihusishi sana na mambo ya media.
Ndio.
Ilikuwa ni ngumu sana kumshawishi kuamini kuwa watu wanaweza vijana wakasaidiwa, kwa sababu anajihusisha sana mambo ya tiba asilia. Na ilikuwa ni ngumu sana mimi kukaa kumconvince, kumwambia hebu tuanzishe kitu hiki kwa ajili ya vijana, ambacho ni kitu ambacho alikuwa akiamini sana, kwa sababu yeye mara nyingi huwa yuko busy sana. Lakini nikajaribu kukaa naye nikamwambia kwa nafasi ulionayo unaweza ukawasaidia watu, kwa sababu kuna watu wana vipaji lakini wanakosa watu wa kuwashika mkono. Kwake ilikuwa ni ngumu kuniamini nilichomwambia mimi, lakini baada ya kuamini na akasubutu, tukaanza kufanya. Tulianza kama masiara, lakini baadaye akaamua tu atie nguvu kabisa. Sasa ndio maana akaanza hizi tour za kuwatembelea mikoa baada ya mikoa kuhakikisha anawasaidia vijana. Yeah.
Atuzungumzia kwenye upande wa nani, wewe ndo umeshika management nzima pale na mambo yote, ubunifu na kila kitu unaangalia pale. Hebu tuambie soko pale Dar es Salaam likoje kwa wasanii ambao kabisa ndo wanaanza harakati za kuweza kuimba ama kuigiza pia kwenye upande wa soko?
Hapo kuna ugumu sana, kwa sababu leo hii nikikuletea msanii underground umjui, alafu tushafanya kazi yake ya movie, kakwambia hii hapa project yake tunahitaji tukuuzie. Wewe kama kwa sababu pale Dar es Salaam wana tabia kununua nakala nzima. Wale wasambazaji wa movie wananunua nakala nzima. Kwa unapompelekea nakala bana, kwambia hii nakala msanii wangu wanafanya movie hapa nakala tunakuuzia. Anakuwa kidogo kwenye maslahi, lazima akushushe. Kwa sababu gani? Watu walionao waliofanya kazi ni underground. Hamna msanii mkubwa. Kwa hiyo sisi tunaenda nao hivyo hivyo kwa kutumia hivyo hivyo. Na pambana nao hivyo hivyo. Changamoto nyingi sana ukusa kwenye swala la soko kwa wasanii underground. Lakini kwa wasanii wakubwa huwa haina ugumu kabisa. Yeah.
Lakini kuna mtu mmoja anasema kwamba anaweza akaandika pia nyimbo. Tukiachilia mbali nyimbo, sasa hivi tunaona kabisa soko ambalo linalipa sasa hivi ni wasanii wa Bongo Movie au ambao wanaigiza kufanya, wanaita nini, kufanya series, kufanya tamthilia. Nafikiri kwamba zinalipa zaidi, si ndio? Hamwezi mkafanya kitu moja kwamba labda mka create story, mkatunga story kali, alafu mkawachukua wasanii ambao wanaigiza mkawaaminisha kule, alafu wakaishi nao vizuri tu, ikawa nzuri sana.
Project hiyo ipo, na kwa sababu tunahitaji kwa huu mwaka tunaoanza mwezi wa kwanza, tuna project tutakuwa tunatengeneza hiyo series, na zeni baada ya hapo tutakuwa tunatumia channel ya YouTube channel yetu sisi kuhakikisha tunakuwa tunatumia YouTube channel kuhakikisha zile series zinakuwa zinaendelea kuruka kwenye channel yetu kwa kila siku, unaona. Kwa hiyo ndio tulivyo plan kukifanya hicho. Tunakuwa tunatengeneza story na zeni tunazirusha kwenye YouTube channel. Kwa wasanii tayari tunao wapo chini yetu sisi, na hizo project zitaanza, yani kuanzia mwaka unavyoanza, ndio maana naomba mwaka ukianza natakiwa tuanze na kazi nyingi. Yeah.
Bwana, Babati imekuwa na changamoto moja sana pia, ukiachilia mbali masuala mengineyo, lakini Babati kuna wasanii wengine wakali sana ambao wanaimba lakini bado wanashindwa kulipata soko. Mimi nafikiri kabisa hata ukifuatilia wasanii wa Bongo Flava au wasanii wakubwa kabisa, ukimuuliza msanii mmoja mmoja kwamba anawakilisha wapi, basi hutapata ambaye anawakilisha mkoa wa Manyara hata mmoja. Kama labda 20 bora, hata 30 bora, hata 50 bora pengine hakuna. Kwa hivyo kama mmekuja hapa basi mtaweza kuwasaidia sana. Tuzungumzie mpango wa Babati. Nini ambacho wanaahidi wakazi wa Babati iwapo utaondoka hapa na kwenda kule Dar es Salaam?
Tumekuja Babati, kuna vipaji tumeviona vingi sana, vipaji vipo, lakini sasa changamoto nyingi hapa kwa vijana wa Babati nimeona na vipaji. Lakini kuna ile watu wanafanya kazi kama yani hawajatia maanani kabisa kwamba hii niifanye kama kazi. Ila mtu anafanya kama hiki ni kipaji. Unamkuta mtu anakwambia naimba, lakini ana nyimbo kaishaifanya na akaeka ndani. Sasa ukimuuliza, kwa sababu juzi nilikuta mtu mmoja pale anaimba.
Anaimba vizuri. Nikamuuliza ushafanya nyimbo? Akaniambia eh. Nikamwambia kwenye simu unayo? Akaniambia hamna, ipo nyumbani kwenye flash. Kaambia hapa kwani hamna media za kusema nenda kupeleka nyimbo? Akasema zipo, lakini sasa naona vijana hapa sometimes yani hawajatia manani sana kuhakikisha wana support kazi zao kufika mbali. Sisi tumekuja hapa tunaona msanii ambaye atakuwa na nia na uwezo, tutaweza jinsi gani ya kukaa naye kuongea, tukakubaliana, tukajua jinsi gani tutamsupport kuhakikisha anafika mbali, kwa sababu kuna vipaji vingi sana. Unaona kuna waigizaji wa movie wazuri, wanaimba vizuri. Kwa hiyo sisi tutakaa nao chini, tutakapata tukipata watu wawili hata watatu kwa uwezo wetu tuliojaliwa, wawili watatosha kuhakikisha tunawasupport.
Asante. Hapo ni Smile FM Radio kutoka Babati. Babati nazungumza nao pia, niko na jopo zima ama wawakilishi ambao wanawakilisha pia nani Sultan Mitimingi TV Online, lakini pia niko na mkurugenzi hapa kwa uzuri amezungumza masuala kadhaa muhimu sana kuhusiana na maendeleo ya wasanii ambao wanafanya kazi mbalimbali za sanaa. Lakini pia niko na mwakilishi mwingine, huyu ni mtangazaji bwana kutoka pale nani Sultan, atueleze masuala muhimu. Kwanza kitu gani ambacho unajivunia pale kwanza?
Ya Sultani Miti Mingi.
Ambacho unajivunia pale kwenye nani TV yenu? Yeah.
Ya, kitu ambacho najivunia kwanza ni kwamba tunafanya kazi kama timu.
Mm.
Kama tunaweza kufanya kazi kama timu, so tunaweza kuachieve kile kitu ambacho tumepanga kufikia kwa muda mwafaka.
Mm. Mm.
Hata kama kitakosa kufikia kwa muda, lakini tunaweza kukifikia kwa sababu timu inaweza kushinda.
Mm. Mm.
Timu inaweza kushinda kama unanielewa.
Mm. Ndio.
Lakini ikisema Sultani bana pale meneja yeye ana mambo yake, mimi na mambo yangu pale, tunaweza tusifike.
Mm.
Lakini kama tunafanya kazi kama timu, ina maana hata tukija huku tunajua kabisa we are the team, so we are going to win.
Yeah.
Umeona?
We are the team, we are going to win. Sawa, wana waziri mwenye dhamana ya sanaa Dr. Harrison Mwakyembe, ukipata nafasi kukaa naye meza moja, umweleze kwamba changamoto gani ambazo underground wanaziface au wanazikabili, yani wasanii ambao wanainukia, iwe wa Bongo Movie, sanaa kwa ujumla, nini ambacho utamwambia kuwakilisha wengine wewe kwa nafasi yako ya utangazaji kwenye kituo chenu?
Hawezi kuperform ile kopi kama hajui kuimba. Yeah.
Kwa cha kufanya, tusitembee juu ya migongo yao, ili mradi tuwape nafasi pindi tunapokutana nao.
Kitu cha kwanza ambacho mimi naweza kumwambia ni kwamba tuamini kwenye ndoto ya mtu.
Wanaweza kufika mbali na wao kesho wakaja kuwapa nafasi watu wengine,
Sawa. Kitu cha pili, tuamini talent yake.
Mm.
kwa sababu kizazi na kizazi lazima yani kuna vitu tunasema ni kurithishana, sawa. Kuna kizazi kinahitaji kurithi mziki ambao uko hapa. Kuna kizazi kinahitaji kurithi hii Bongo Movie ambayo tunayo leo iende kesho, japo itakuwa nyingine kubwa zaidi, lakini ule ukubwa utatoka wapi kama leo hatujaijenga?
Mm.
Tunahitaji kuijenga sisi wenyewe.
Mm.
Na ndio maana tukasemaje kwamba we don't care wewe ni Bongo Movie, wewe ni unaimba Bongo Flava, sijui unafanya nini. Wewe ni msanii, wewe ni Mtanzania. Acha tuende kama team. Ili basi lina uwezo wa kubeba watu 10. Tutawabeba watu 10, tutaenda tutafika. Au watu 10 walioenda kwenye hiyo safari watarudi nyuma. Mmoja atarudi atawachukua wengine 10 wataenda. Tuna uwezo wa kufika kwa staili hiyo. Lakini tukiendekeza tabia ya kutembelea migongoni kwao kila siku, ni kitu ambacho hatuwezi kufika.
Sawa, umefika Babati hapa kwa mara ya kwanza pengine katika nchi yetu.
Yeah.
Nchi yetu ni kubwa, lakini pia ina mazingira ambayo yanavutia. Kwa namna ambavyo umeweza kuyatazama mazingira yetu, yanaweza yakafanikisha safari ya msanii ambaye anaigiza kwa namna gani? Mazingira tu.
Bro, ulivyouliza hilo swali nasikia nimesisimuka kichwani.
Mm. Eh.
Ni kwamba kuna sehemu nimeenda, yani kiasi kwamba nikasemaje, kuna haja gani ya kupanda ndege kwenda South Africa? Kuna haja gani ya kuifuata misitu mbali wakati iko Babati? I say, Babati kuna location nzuri sana, either ya kushuti movie au video. Tuache kudanganyana, tunashutia Mkuranga kila siku. Watu wanashutia Mkuranga kila siku, mpaka kuna movie unaweza ukaiona ukasema huu mti ni wa Mkuranga, hapo kuna movie fulani walimuua mtu pale, na hii itakao kuja watamuua mtu pale.
Mm.
Lakini Babati, milima, mapoli, kila kitu kipo Babati.
Mm.
Umeona? Kwa nini tusije tukafanya kazi huko?
Mm. Mm.
Wasanii wa Babati wanaoshuti movie wana uhakika wa 89%. Hizo nyingine nimeziacha kwa sababu nimemwachia director na kameramani.
Mm. Mm.
Lakini wasanii au tuseme ma location manager walioko Babati wana 89% kufanikisha kazi yao.
Mm.
Kuna mapoli, kuna yani milima, kuna kila kitu.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Kwa yani Babati ni sehemu ambayo msanii anaweza kufanikiwa kama ana creativity.
Mm.
Always tuna deal na creativity. Kwa kichwa uwe na kitu ambacho
Yeah.
Hata yani mtu akikiona aseme ya hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nategemea.
Mm. Sawa, tuambie mikakati yako sasa kuhakikisha kwamba basi wasanii ambao unawahoji, unafanya interviews mbalimbali, lakini pia unawaelekeza, nini mpango wako kwa mwaka 2020?
Kwa mimi apati kuwa mtangazaji ni yani watu wanapendaga kusema mastermind, lakini mimi najichukulia kwamba ni mtu ambaye tuseme na jicho jingine la kuangalia pembeni.
Yeah. Yeah, master. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kwa 2020 nawaahidi kwamba kutakuja vitu vingi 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 ambavyo mtu utashindwa kusema kwamba hiki na kiacha.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa sababu gani? Kama ni season tutaandaa, watu wanaoimba ni nafasi yao tu, yani hii tu ambayo inakuja 2020 ni tu ambayo itakupa wewe nafasi kuonesha kile ambacho uko nacho kwa umbali zaidi.
Mm.
Naahidi kitu kimoja, Babati lazima tufanye movie.
Mm. Babati lazima tufanye movie bwana.
Tufanye movie.
Maneno yake bwana. Huyu hapa ni presenter kutoka Sultan Mitimingi TV Online kutoka Dar es Salaam, lakini hapo amekuja Babati hapa Smile FM, tunapiga nao mastori mengi sana bora. Kuna mkurugenzi lakini pia kuna meneja pale kutoka Sultan TV Online. Mimi ni Mbaraka Kasungi, hapa ni Tubonge Smile FM, Babati nazungumza nao mwaka 2019, lakini pia mipango inakuja mingine bora sana kwa mwaka 2020. Hongera sana pia mkazi wa Babati, lakini pia na Tanzania yote kwa ujumla tunawakilisha vyema sana. Mkurugenzi, tumalize kwa maneno machache sana. Nini ambacho una kiplani, ahadi yako ni ipi kwa wakazi wa Manyara, wakazi wa Babati pia kuhusiana na harakati zako za kuhakikisha kwamba sanaa yetu inapiga hatua kutoka hapo ulipo na kufika kule ambapo tunataka iwepo?
Kwanza kabisa mimi nimefurahi mapokezi yenu. Pili, nitarudia mtangazaji wangu alichokisema hapa. Kwanza tumefurahi mazingira. Unajua Manyara iko vizuri kwa mazingira, kuna misitu, kuna milima na hata tukihitaji wanyama tunapata karibu kwa hapa. Kuna maliasili nafikiri ziko karibu sana hapa. Mimi nachotaka kusema kabla sijaondoka, kwa sababu mpaka nimefika hapa nimefurahi. Kabla sijaondoka, kama Mwenyezi Mungu akinijalia nikakaa hadi mwaka mpya nikawepo hapa, nataka nikwambie naweza nikawapata hao wasanii wa matabaka matatu.
Ndio.
Kwanza mwigizaji, pili mwimbaji Bongo Flava, tatu nimesema, nimesikia hapa nani unasema unaweza kutengeneza nini story moja, si ndio?
Ndio, ndio.
Au natakiwa angalau kila kuni kikundi kama inawezekana nipate watatu watatu kwenye makundi
Kwenye kila kikundi. Kama labda vikundi vingapi vinaweza vikawa hata 10.
Hata vikiwa 10 basi tutaangalia ni jinsi gani ambayo naweza kukabiliana na vile vikundi, nitupate wangapi. Lakini mimi napenda kunivyo vikundi angalau nitoe hata watu wawili au mmoja. Kuna watu 10 basi nitakuwa na watu 10 hapo. Basi wale watu 10 tutafanya niweze kuongea nao. Nataka wote nipate muda kama wewe ndugu hapa mtangazaji kuwakusanya au kunikutanisha hata kama ni kesho, vikundi vyote niweze kuwa nao moja kwa moja, niweze kuzungumza nao, nione pili, kwa sababu niko na jopo zima, basi tutajua katika mazungumzo yale, tutajua yule pale tunamtaka, yule pale tunamtaka, yule pale tunamtaka, ili tutengeneze kitu fulani, tushikane mkono.
Mimi nitakuwa tayari, nataka ni kabisa. Ndio. Ndio.
Ndio zawadi
Ili muanze nao. Ili muanze nao. Sio kwamba wengine hawawezi ambao hujawateua, hapana.
ndio tuanze nao. Hilo kwanza nieleweke. Sio kwamba wengine hawawezi, wasio wakasema wasi hao watakuwa nimewasema pale mbele hawawezi, hapana.
Sawa sawa. Ndio.
Na maanisha nianze nao. Kama kuna kila kikundi nitoe mmoja, aisha hata vikundi vingine nisitoe hata mmoja, wasijisikie vibaya wakavunjika moyo wakasema hatujapata fursa hiyo. Hapana, kwa sababu ni hatua ya kwanza nayo. Na mimi ili niwashike mkono, nisishike wengi nafu mzigo ukanielemea. Ni bora nishike wachache ili wainue, ili wawe mfano, na wengine je niwashike tena, na wale wachache nitawashika, kuna wengine watawashika. Ndio lengo letu. Na napenda kumsifu na kumkubali sana rais wangu, Rais Magufuli. Mimi namkubali na hoja yangu moja ya kwangu, lakini si lazimishi mwingine aiseme.
Ndio. Ya kwa nini unamkubali?
Namkubali utendaji wa kazi, na namkubali kauli mbiu yake ya hapa kazi tu, na kusema kwamba huyu kila mmoja afanye kazi. Sasa sisi tunafanya kazi. Na kingine hapa hapo namuomba rais wangu, vijana kama sisi tunaojitokeza kuwashika vijana wengine au kuwashika watu wengine, tunapoanzisha jambo kama wewe umeanzisha pale redio, Basi tunapoianzisha sio lasha, tunaweza tukaanzisha mipango, hatujalipa chochote. Hatujalipa chochote serikalini, na wajibu wetu kulipa.
Chochote.
Maana yake kulipa kuna design nyingi. Kwanza napoanzisha mimi jambo kama hapa redio imeanzishwa hii, kuna vifaa vilinunuliwa.
Ndio.
Unapoenda kununua vifaa wewe, basi kabisa nina maana tayari umeanza kuchangia serikali, kwa sababu vile vifaa vinalipiwa kodi. Wewe napotoa mimi fedha ya kununua, basi nakuwa nimeshaingiza na hela zangu humo tena kwenye kodi. Pili, naposimamisha jambo langu, ninatakiwa nilipe kodi. Na mimi nasema Watanzania wote tulipe kodi. Lakini tunapoanza, tunapokuwa wadogo wadogo, basi atuangalie kwamba mimi kijana nimejitokeza kujipambanua, ninaanzisha jambo fulani, sio nitalifanya peke yangu.
Ndio.
Kumbuka anasema nchi ya viwanda. Hata hichi ni kiwanda, redio ni kiwanda.
Ndio.
Kwa sababu kinazalisha wanamuziki, kinazalisha mambo mengi, kinatoa habari ambazo watu walikuwa labda mtu ana matatizo, basi akija hapa ataweza kusaidika. Kabla rais hajamsaidia, kuna watu tutajitokeza. Mimi naweza kaona 200 yangu nasema huyu namchangia aende hospitali, huyu nafanya hivi, ila imetokea wapi? Kwenye redio. Isipokuwa redio asingosikika, angeendelea kuumia kule kijijini au angeendelea kugua mtaani, wala sauti isingofika, isingopaa. Kwa hiyo ninachokisema mimi, pale tunapoanzisha program kwamba ya jambo fulani, naanzisha mimi redio yangu, ndo naanza kununua bado ndogo, niko hewani katika majaribio, kuna mitihani mingi, kuna kuwa hewani ukafunga, ukaanza tena hatua upya.
Ndio.
Sasa pale tu unapoanza kuwa hewani mara ya kwanza, pale inakuja masuala ya kubanwa, labda mfano kimapato na nini. Ina maana ukija kufunga na ile hela tena ya kulipa serikali hakuna. Kwa hiyo mimi naomba awa rais kama ananisikia mimi, kwa sababu nilipambana kusaidia vijana wote hapo, unapoona hili jopo wote nimewashika mkono.
Ndio.
Na nao na wazazi wao na wenyewe wanashika mkono, na wadogo zao bado wana kama hivyo, wanakuja kila mmoja anasema akikutana na msanii fulani kijana ambaye yuko mtaani anahangaika naye, atamueleza kitu fulani au atamchukua kitu fulani, kwa sababu ana miti mingi hapa. Sijui uelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo yeye wanaangalia, wao wanaangalia watendaji kazi kwamba hawa watu sio kwamba hatutaki kulipa, tuko tayari kulipa. Tena kulipa tunaanza kununua vitu, hata kama nikinunua kompyuta nimeshalipa hapo mapato.
Ndio.
Kwa hiyo na yale mapato ya ofisi sasa yanaendelea kuwa tena mapato zaidi kwa serikali. Ila unapokuja kunifungia ama unapokuja kunifungia kwa muda huo kwamba hili jambo silifanye kwa sababu hujafanya hivi, pale hela umekosa na ile kazi tena itaendelea na kesho kutwa tena hela utakosa.
Ndio.
Ila unaponiacha niendelee ili nisimame nifikie, kama nimeweza kununua kompyuta sitashindwa kulipa kodi. Sijui unaelewa? Kama nimeweza kuanzisha kukaa na vijana nikaweza kugawana majukumu tukagawana kariziki, basi na serikali sitaweza kushindwa kuilipa. Ila pale tunaanzisha, tunanunua vifaa, tunaanza jopo au tunaanza program fulani, tunaomba hatuache kama alivyotuacha kwenye biashara ndogo ndogo chini ya milioni 4. Kwa hiyo unachukua kwa shilingi 20,000. Ili tunapoinuka sasa tuna wajibu wa kulipa. Tena mimi napenda kulipa kweli kweli. Maana mimi jambo langu lote napenda kulipa. Lakini kuna mengine nayaanzisha na kwa sijalipa. Kwa hiyo ila sikusudii kulipa.
Ndio.
Naweza kawa nimesema ndani ya miezi 6 sasa nione kama ni redio yangu, kama ni channel yangu, kama ni msanii na mbrandi akitoa mziki, basi ule mziki usio na masharti mengi ili uweze kuenda. Ukishaenda ukanunuliwa, ukapokelewa na watu, tayari utaingiza fedha. Ukiingiza fedha nitazipeleka serikalini. Mimi nitapata, nitaendelea tena kuchukua msanii mwingine, nitaendelea tena kumshika mkono mwingine, nitapata moyo. Lakini nitapokuwa nimebloko pale pale mwanzoni tu, tunataka hichi na kwa sina, labda nimepata hela ya kompyuta tu. Ile nyingine tena naitafuta kidogo kidogo ili niongezee niende kulipa. Kwa hilo ndo namuomba. Lakini mimi namkubali sana. Na watu tuendelee kulipa kodi. Mimi nina sehemu nyingi na biashara zangu nyingi, na kwa kweli najitahidi. Napenda kusema tuwe mfano wa kuigwa. Na napenda sana kumtumia katika mwanamuziki Tanzania ninaompenda ni Diamond. Diamond mimi namkubali. Kwa nini namkubali? Kuna watu wanaweza kawa wamkubali, lakini mimi kwa nini namkubali? Namkubali ni mtu ambaye anajituma. Ni mtu ambaye anafanikiwa na ajioneshi kama anafanikiwa. Anaendelea kujituma kama hajafanikiwa.
Ana njaa ya mafanikio.
Ana njaa ya mafanikio. Mimi napenda watu kama hao. Mimi wewe hapo umeanzisha, ndio maana nimehamasika kuja mimi kwenye redio yako haraka iwezekanavyo nifike. Kwanza ile tu napenda sana nikwambie dua, Mwenyezi Mungu akujalie usirudi chini, uendelee juu na uwashike na watu mikono.
Amin, amin.
Isipokuwa kuweka wewe hapa, mimi nisingofika na kusema nahitaji na watu wananisikia, vijana nikae nao kesho. Vijana hata kama wewe 100 tukae nao tuzungumze, niwasikie wao, kila mmoja mawazo yake, nichambue, nione ya mawazo, kumbe huyu mtu ana idea kitu fulani, ana machungu ya kitu fulani. Basi Mwenyezi Mungu alichonijalia nitawashika kati ya mmoja, wawe wawili, wawe 10, pale itapokuwa tunao wote, na jopo langu hapa niliotembea nao, basi wataniambia huyu tumchukue, huyu atasimama hapa, huyu tumchukue, huyu atasimama hapa, na afu tukichukua eneo tunalo hata Manyara.
Huyu atafaa hapa. Ukienda hapa Dar es Salaam unasema kwamba hutakisahau baada ya kufika tu Manyara kitu fulani, yani unaishi na hiyo mindset kwamba baada ya kufika pale kitu hiki hapa sitakisahau katika mkoa wa Manyara.
Tunaweza tukafanya kila kitu kikamilikia Manyara na tukakitolea Manyara na tukakisambaza Manyara.
Mimi ambacho sitokisahau Manyara, kwanza ni ukarimu sana sana watu wa Manyara. Watu wa Manyara wana upendo, wanaweza kumsupport mtu. Kwanza mapokezi yetu tu tulipokuwa tukitembea sokoni, watu wa Manyara wamekuwa ni wakarimu sana. Wametupokea vizuri, wameonyesha ushirikiano, na hata vile vile wasanii waendelea kuonyesha ushirikiano unaoonyesha. Kwa hiyo hicho tu ninachojivunia mimi nikitoka hapa nikienda Manyara. Vile vile Manyara kuna utalii tu mwingi, yani mzuri sana yani. Kuna sehemu unatembea unafeel kama sipo Tanzania. Sababu kuna sehemu hali ya hewa nzuri. Huku Manyara hukutani na joto kama Dar. Yaani huku joto tofauti. Sema kuna hali fulani ya baridi baridi tu kidogo inachanganya.
Asante, hichi ni kitu ambacho hata kisahau meneja katika mkoa wa Manyara pia. Lakini tuzungumzie katika mazingira, ndugu yangu hapo presenter.
Yeah, mazingira.
Ni kitu gani ambacho utakisahau katika mazingira baada ya kufika tu pap katika mkoa wa Manyara hapa Babati?
Mazingira in short ni kwamba mimi yani nitapendelea upande ninaopenda. Kwa hiyo sitoweza kuusahau.
Ndio.
Napenda sana kuiona kijani.
Aha.
Sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naipenda Manyara kwa sababu ya kijani.
Kijani safi, ile hewa ya ukaa inanyonywa.
Yeah.
Watu wanapata hewa safi. Pale da bwana, da lazima una mapafu ya ziada.
Yaani unajua da unaweza ukaamua kwamba juu ya bati ni bora kuliko ndani. Ila Manyara unaweza ukasema kibarazani ndani na juu ya bati kote ni sawa.
Asante. Mkurugenzi, kwa kumalizia tu, hii hapo ni Unforgettable Tour. Si ndio? Nini ambacho utakisahau?
Naam, naam.
Umezuru Manyara, nini ambacho utakisahau mkuu?
Mimi sioni kwa sababu vyote vimevutia. Na nimetembea hadi milimani.
Asante.
Kuna mapango ya wapi?
Mapango ya Nangwa inaitwa Nangwa, Nangwa.
Nangwa.
Yeah, Nangwa.
Nangwa. Nimefika hadi Nangwa.
Yeah, Nangwa. Macho.
Nangwa nimefika. Nangwa nimefika.
Nifanya jambo pale.
Nilifanya jambo huko.
Safi.
Kwa hiyo kwa kweli nitaimisi na nitarudi mara mara kwa mara kwa sababu nimezamilia na wewe umenitia moyo. Watanichoka hapa. Na lengo wanasema hivi, kuanzisha jambo sio tatizo. Tatizo safari ya jambo.
Yeah.
Nimerudia narudia kusema kuanzisha jambo sio tatizo.
Hizo safari ya jambo.
Tatizo ya jambo.
Safari ya jambo.
Kuanza kupiga, yani kupigana vita sio tatizo.
Sio tatizo. Mbinu za vita.
Mbinu za vita.
Yeah.
Asante mkurugenzi, nimekuelewa bwana.
Sinaeleweka vizuri.
Bwana sawa, hapo ni Tubonge Smile FM, ni Mbaraka Kasungu, nilikuwa na ndugu zangu kutoka Sultan Mitimingi TV Online, lakini tumekuwa nao, umekuwa na hatua yao hapa katika mkoa wa Manyara, Babati nazungumza nao pia, lakini lengo ni kuweza kumsaidia msanii kufika pale ambapo anataka kuwa, lakini pia msanii ambaye anaigiza, kwa maana kwamba wale ambao wanataka kuwa masuala ya Bongo Movie, kusogeza Bongo Movie, lakini pia wale ambao wanafanya sanaa kwenye muziki wa Bongo Flava pia wote wanashikwa mikono kabisa pamoja na Smile FM Radio. Tumeamua kabisa kuweza kuungana na kuzaa kitu kingine bora kabisa katika maisha yetu. Lakini hii ni 2019, lakini mwaka 2020 kutakuwa na mambo mengine makubwa yanakuja. Kwa hivyo cha msingi na cha maana pia endelea kusikia Smile FM, lakini pia endelea kutazama Sultan Mitimingi TV Online pamoja sana. Asante.
Thank you.